Usilie mke wangu. Najua nimekukosea sana. Naamini mimi sio baba bora kwenye familia.
Tuliyopita mina
Nashukuru umerudi. Na hapa sitakuja kukukosea kwenye maisha yangu mke wangu. Nakupenda sana. Nakupenda sana.
Kukukea, kumbe mwenzangu kupokea.
Wizo. Umeshalewa eti?
Ushaniona zoba.
Samee mwanangu. Samee.
Na kwako nilikuwa zoba.
Samee mwanangu. Samee mwanangu.
Nikigeuza kisogo unanisema kwa majirani. Unaniona mshamba unanichuna tu, wala hunipendi. Yani kila kitu nachofanya mi, we wala huoni. Unajiona mwamba unanivua nguo.
Wewe Nusra wewe. Si nimekwambia nilikuwa nakutania hujaiba hela yangu. Kinachokufanya unakasirika hapo kitu gani? Umekaa umenivimbia kama mke mwenzio. Shida nini?
Unasema? Unanitania? Yaani ulikuwa unanitania mbele ya mpenzi wangu? Unafikiri atanifikirieje sasa?
Na ndio kitu ambacho nilikuwa nataka. Ili yule mpenzi wako ajue wewe kama hauna hela. Mwanaume gani anataka kulelewa afu eti anajiita msela? Wewe hela ulioni au?
Wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Alelewe, asilelewe, ni mpenzi wangu.
Wewe naye una mwanaume au unajianaume? Kwa nini hapo umekaa umejisifu unasema una mwanaume? Mwanaume mwenyewe yule pale D au?
Ndio. Wewe unaye? Wewe unaye? Hapo ulipo huna hata mwanaume wa kulinga naye. Kazi kuiba mabwana za watu tu.
Yaani mimi walewa nijibu hivyo nipandishe kifua. Tutaonyeshana.
Familia. Duli familia. Mbona kinyonge mwanangu?
Mwanangu sio poa.
Nini tena?
Hivi unakumbuka pabu ulichokifanya jana?
Oh, mimi jana sikumbuki chochote. Yaani jana sikumbuki chochote. Kwanza hata sielewi maskani nimefikaje mwanangu.
Ulizingua sana mwanangu.
Nilifanyaje tena familia?
Mimi wako nipapasa mwanangu. Unaniita zuri mimi. Unanishikashika mashavu mwanangu.
Familia?
Nachekesha.
Zu. Huyu ni mgeni wetu, anaitwa Mwega na atakuwa mlinzi kuanzia sasa. Yule mlinzi uliomkuta nimempeleka huko polini. Kuna moja ya mradi wangu akausimamie. Kwa nadhani sasa tutakuwa na bwana Mwega. Mwega.
Ndio boss.
Huyu ni Zuu. Tupo naye nyumbani hapa. Sawa. Nadhani ungejitambulisha mwenyewe ingependeza zaidi.
Ni kweli. Mimi madamu kwa majina huaga wanapenda kuniita Mwega Mwegale kutoka Idiwiri kwetu Mbozi kule. Lakini mimi na majina haya, majina mawili. Moja naitwa Tiaso, Tiaso mkandamizaji, lakini ni sharobaro wa Idiwiri kule Mbozi. Sio umeona mapigo ya Kimaro Ntoni? Manake mimi ndio sharobaro wa kwanza pale Idiwiri kwetu Mbozi.
Sawa, nashukuru sana. Kama alivyosema hapo Kelly, mimi naitwa Zuri. Karibu nyumbani, tutakuwa pamoja.
Ha, unaitwa Kazuri. Una kajina kazuri kweli kama wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ni mzuri madam. Kwa kweli boss, aka nikamke kako boss, maana kweli kazuri kama jina lake.
Mimi nikupapase, mimi nikupapase familia. Hilo jambo haliwezekani bwana. Wewe unazingua, utakuwa ulielewa wewe.
Mimi nililewa au wewe ulilewa?
Ulilewa.
Sikia, mimi sikuchekeshi. Sikia.
Tuache pombe mwanangu. Kama ndo tumefikia huko kushikana hivi. Ah, pombe sio poa.
Sema unasikia? Wakati mwingine kweli pombe inaweza ikawa mbaya. Sawa? Wewe ukawa umelewa, ukawa unahisi mimi nakupa pasa. Lakini dakika ya mwisho kumbe ni mapombe hayo familia. Kwa hiyo siku nyingine sasa ukiona mimi nazidisha pombe, sawa, unanikataza. Kwa sababu haka kamsimu unaona Zua hayupo. Dakika ya mwisho mimi nakuwa na mawazo. Kwa hiyo kupitia mawazo yangu wewe ndio unachanganyikiwa, unalewa wewe.
Tuache pombe mwanangu.
Kwa hiyo umesikia familia. Mimi naomba nitoe mawaidha. Umeona? Iwe ni mara ya mwisho. Yaani leo tuagize pombe mbili za mwisho kabisa. Kama ndio pombe zinatupelekea tumeanza kuzingua. Umeona? Kwa hiyo dakika ya mwisho nakupapasa. Siku nyingine nitakuja kukutia hadi makisi. Alafu hakuna mtu alituona.
Mimi mwenyewe sina uhakika, maana tulichangamka vichwa vilikuwa ganzi. Sina uhakika kama kuna mtu alituona.
Mwega, tutazungumza.
Ah, wewe unasema kabosi, unajua sisi ambao tumetoka Idiwili kweli, huwaga tunaruka na majoka. Oh, kama kamke kako bwana, unajua kuchagua sana. Kazuri kweli kama jina lake. Kanaitwa Kazuri na kenyewe ni kazuri vile vile.
Mwega, una maneno mengi sana. Nitakuona kwenye kazi yako.
Kuhusu kwenye kazi bosi, hilo toa shaka bosi. Mimi nimeruka mgambo kwetu Diwili. Nimeruka mgambo. Unaona kigimbi hiki bosi kwanza na msuri wenyewe huu. Mimi hata ukiniambia pale umbu isipite katika lile gate, haiwezi ikapita umbu hata moja bosi. Mimi nilikuwa nalinda vilabu vyote vya Ulanzi kule kwetu Idiwili, kwa kina mama Neema kote kule kwa kina mama Huruma nimelinda sana vilabu vile. Mimi ndo nilikuwa naanzisha zile nyimbo zile. Migambo wanaruka na kukanyagana, ndio huyo mimi. Kwa hilo toa shaka bosi, kwenye ulinzi mimi nitalinda vizuri kabisa.
Bwana Mwega, nadhani kazi yako nitaiona.
Ndio kabosi.
Lakini kwenye maneno, nimekuaminia. Karibu bwana, hapa ndo nyumbani.
Ah, asante kabosi. Ah, kanyumba kazuri kabosi. Kule kwetu Mbozi kuna nyumba zile za miti. Kama geto langu mimi kuna kanyumba kamiti. Kanyumba, kabosi, kanyumba kazuri haka. Yaani kama kaparadiso.
Zulu, mwende chakula bwana Mwega.
Ah, ni kweli kanjaa kalikuwa kanauma kabosi. Maanake nimetoka kule Nsianza kama saa 8.
Kelly, nashukuru sana kwa uti yako.
Nadhani mimi ndo ningekushukuru kwa leo umekubali kutoka na mimi.
Wala usijali Kelly. Kuanzia leo nakuahidi nitakuwa sawa.
Nili fall in love, fall in love, fall in love.
Nitafurahi kama itakuwa hivyo. Kula mama, sawa.
Na kama visa navionaga unakokwenda sio, tuliza tulizaga mapenzi sili ya wawili. Sio kesho maumivu niugulie. Oh. Weka neno ndio, mapenzi ni kipimo, wenda kono sio, huku kwetu sio.
Tuongeze nini kingine?
Labda maji.
Okay. Zulu, mbona mbadilika?